Mkristo asiyeomba na asiyejua neno au asiyejua sheria za Mungu ni Mkristo asiye. Ndio maana tunawaambia watu Ukristo sio dini, Ukristo ni mahusiano. Ukristo sio dini, Ukristo ni mahusiano ya mtu na Mungu. That way tukikuona hauna mahusiano, hauwezi ukatuambia wewe ni Mkristo. Na ukija hata ukaelewa kwenye Ukristo kwenye Biblia umetajwa mahali pachache sana. Na Ukristo sio jina la kwanza la watu waliomfuata Yesu Kristo. Hili jina walipewa Antiokia na watu ambao walikuwa hawajaokoka kabisa. Yaani wewe unaojiita mimi ni Mkristo ni jina ambalo ulipewa na wapagani, na lilikuwa ni jina kama tusi. Yaani hao wanaomfuata Kristo, the follower of anointing. Sasa sisi sio follower of anointing, kwa sababu maana ya Kristo ni mpako wa mafuta. Kwa akisema hao wa Kristo ni wafata mpako wa mafuta. Umenipata? Lakini toka mwanzo Yesu Kristo alikuwa anawaita watoto wake au watu wanaomfuata, alikuwa anawaita wanafunzi, disciple. Hawa ni watu ambao wanajifunza zeni, wanamfanania Kristo. Sio wanamfuata Kristo, wanamfanania Kristo. Ndio maana wanamwambia hadi Petro, mbona hata kutembea kwako wewe inaonesha ulikuwa pamoja naye. Kwa nini anatembea kama Yesu? Ndio maana Yuda anawaambia nitakayembusu ndiye. Yesu kila siku alikuwa anashinda kwenye masinagogi, lakini walikuwa hawamjui Yesu ni nani. Ni kwa nini? Yesu alifanana na wanafunzi wake. Haleluya. Ndio maana ukimkuta Petro anafundisha au Petro amesimama, ni Yesu amesimama. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ambaye anamfahamu Yesu na amemfanania Yesu. That why anaona result kwenye maisha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.